Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa ala rasulillahi almustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil hidayati wal wafa, amma ba'd. Kwenye video hii insha Allahu taala tutazungumzia siri miongoni mwa asrari za Qur'ani ambazo kwamba ni mujarab, zimetabikishwa na hakuna shaka ndani yake. Siri kubwa, siri adhim ambazo ni silaha kali za kuweza kupambana na maadui ambao kwamba wenye kuharibu mujtama kupitia kwa uchawi. Kwa hivyo katika video hii insha Allahu taala tutazungumzia siri ya Qur'ani katika kutibu uchawi na vile vile kuregesha ule uchawi kwa yule aliyetuma, kwa yule aliyefanya ule uchawi, wamregeshea mwenyewe uchawi wenyewe kwa yule mtu ambaye kwamba alikufanyia uchawi. Na hii ni mujarab, na utaona siri zake ukitabikisha kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kabla ya kuanza kuelezea siri hii, basi mwanzo tutangulize kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika mujtamaa wetu tunaona ahwali vile watu wanavyodhulumiwa kwa kupitia uchawi, kwa kupitia sihiri, watu wanavyovurugwa akili zao, watu ambao kama wanafarikishwa kati yao na familia zao, watu ambao kwamba wanatolewa kwenye makazi. Almuhimu ni kwamba watu wanafanya haya kwa maslaha yao na bila kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni siri ambayo kwamba nimependa kuelezea kwa ajili ya kuweza kupambana na mitihani hii ambayo iko katika mujtamaa wetu. Na hii siri ni mujarab, na nitaelezea kiswa. Ni kuna viswa vitatu wa faida, tatbiki ya faida hii, lakini kwa ajili ya kutofanya video iwe ndefu nitavifupisha hivi viswa, ama nitaelezea moja ama viswa viwili ambayo itakuwa ni mafunzo kwetu sisi insha Allahu Taala. Lakini nitapenda kukieleza kiswa kimoja ambacho kilitokea Saudia. Kulikuwa na Masri mmoja ambaye yeye aliajiriwa na shirika moja pale Saudia, shirika ambalo yeye aliingia na kwa ujuzi wake na bidii yake aliingia katika mansab ya juu, yani yeye ndio sasa ima ni tunasema managing director ama ni CEO. Kwa kipindi kifupi aliweza kutengeneza pesa riali 1,100,200, riali 1,100,200 kwa kipindi kichache. Kwa kipindi kichache aliweza kuiletea ile kampuni riali 1,100,200. Kulikuwa na bwana mmoja ambaye kwamba yuko chini yake. Huyo bwana hakufurahia na hali ile ambayo kwamba aloiona. Alichokifanya ni alienda akamfanyia sihiri huyu bwana bila kufahamu maskini yale, ile hali ambayo kwamba ilompata ilikuwa yeye sasa ni mwenye kufutwa kazi, yani akafutwa kazi, akabaki hana kazi. Akakaa kwa muda mfupi, akafahamu kwamba bila shaka kumefanyika kitu hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtia ilhamu na akawauliza wataalamu na wakamwongoza kuweza kuifanyia kazi faida hii. Natija yake ni kwamba baada ya kufanyia kazi faida hii, Mola Subhanahu wa Ta'ala alijalia yule aliyemfanyia ambaye Nafasi alichukua nafasi ya huyo Masri. Kwa hivyo yule bwana akafutwa kazi, akatolewa kwenye kampuni, na huyo Masri akaweza kurejeshwa katika cheo chake cha mwanzo kabla ya kufutwa, kwa sababu aliiona hiyo siri na athari yake. Basi waambiwa aliishikilia ama ameishikilia hiyo faida, hiyo siri, anaisoma na kuifanyia kazi kila siku. Amejalia ndio uradi wake wa kuweza kujikinga na balaa zote kupitia kwa Allah, kupitia kwa Qur'ani na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hichi ni kiswa kimoja, na kiswa chingine kilitokea katika nchi ya Qatar. Madada wawili, ndugu wa kike wawili, mdogo na mkubwa. Huyu mdogo Mola Subhanahu wa Ta'ala alimjalia kwamba yeye mashallah akili yake mzuri, na alibahatika kuweza kuolewa haraka na akapata watoto watatu. Kadhalika vile vile alijaliwa kupata kazi mzuri. Huu dadake mkubwa yeye hakubahatika kuolewa haraka, na vile vile kazi yake ambayo kwamba ako nayo si kazi, hailingani na yule ya dadake mdogo. Ikajenga chuki ndani ya roho yake, ndani ya moyo wake. Ni dadake, fikiria, ni dadake huyo, lakini shaitani alimingia katika moyo wake na akamshawishi amdhuru dadake. Alichokifanya ni kwamba yeye alienda kumfanyia uchawi dadake, kumfanyia sihiri dadake. Dadake aliathirika kwa namna fulani katika mwili wake. Vile alivyofanya sihiri sina haja kuelezea, lakini kwa ufupi ni kwamba alimfanyia sihiri dadake, na huyu dadake alienda kujitibu kwa kupitia faida hii, na Mola Subhanahu wa Ta'ala akaweza kumwepusha na balaa hiyo na kuweza vile vile kumwafu na mitihani hiyo. Je, hiyo faida ni ipi ambayo kwamba watu wametabikisha na wakaona faida yake, wakaona siri yake? Faida yenyewe ndio hii. Songea karibu nipate kukuelezea na wewe na mimi na wewe tuitabikishe katika maisha yetu, ili Mola Subhanahu wa Ta'ala atuondolee athari za sihri, na vile vile wale maadui ambao kwamba wanatufuata, basi huu uadui, huu uchawi uwaregeshe, uwarudie wao wenyewe. Kinachohitajika ni kwamba tenga wakati wako mzuri, wakati wako mwafaka, iwe ni mchana iwe ni usiku, kisha swali raka mbili za haja kwa nia ya faku sihri, kwa nia ya kutoa sihri ambayo kwamba imekukumba imekukumba wewe, ili upate kujivua na hiyo sihri. Kwa hivyo swali raka mbili za haja, na katika raka ya kwanza baada ya suratul Fatiha utasoma suratul Kafirun mara moja moja, na vile vile katika raka ya pili utasoma suratul Fatiha na suratu Al-Ikhlas mara moja moja. Ukimaliza soma sura hii mara saba. Soma sura hii mara saba. Yaani wasoma tu kwa nia ya husomei kwenye maji, unajisomea, unasoma ruqya, unajifanyia ruqya mwenyewe. Utasoma sura hii mara saba pale ukiwa umekaa baada ya kupiga salamu. Na sura yenyewe ni ipi? Ni Suratul Hajj. Utaisoma Suratul Hajj mara saba, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mpaka mara saba. Utaisoma hiyo sura mara saba pale ukiwa ushapiga salamu, na kuona athari yake na kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuafu na mitihani hiyo, utaona ishara fulani, ishara fulani. Aidha ishara hizi utaziona zote ama utaziona baadhi, ama vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuonesha ishara nyingine zaidi. Ishara ya kwanza, ukishamaliza kusoma hiyo sura, ishara ya kwanza utaona mwili wako umebadilika, Utahisi kivingine katika mwili wako, yani utajihisi kwamba yani kama kulikuwa na mzigo umetoka katika mwili wako, umeutua huo mzigo, yani utahisi kwamba umeutua huo mzigo. Hiyo ni ishara ya kwanza. Ishara ya pili, utahisi kwamba moyo wako umekunjuka, unahisi una raha, unahisi katika mwili wako kuna furaha inaingia katika mwili wako. Na vile vile siri ya tatu, utaona mambo yako ya kiriziki yanaanza kufunguka, mambo yako ya kimapato yameanza kufunguka. Na vile vile, kwa mfano, ikiwa wewe ulikuwa umefutwa, basi waregeshwa kazini, ni ishara Mola Subhanahu wa Ta'ala ameweza kukuepushia mitihani kama hiyo. Na katika hali yoyote, yani kutoka katika negative unakuja kwenye positive, yani ulivyokuwa katika hali ile mbaya unarudi katika hali nzuri, yani kabla katika hali nzuri. Kwa mfano ulikuwa na cheo kafutwa, basi waregeshwa, ni kuonesha kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameweza kukuepushia na kukutibu na athari ya sihiri. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya asrar, ni baadhi ya isharat ambazo kama zitakuonesha kwamba hii faida imefanya kazi katika mwili wako na Mola Subhanahu wa Ta'ala ameweza kukutibu na vile vile ameweza kukuafu na mitihani kama hiyo. Na waweza rudia faida hii mara moja, waweza fanya mara mbili, mara tatu, kwa ile himma yako na bidii yako. Na lau waishikilia hii sura kila siku, waisoma mara moja moja baada salatul fajri, yani suratul haji waisoma mara moja baada salatul haji, baada salatul fajri, afwan, baada salatul fajri, katika umri wako, baqiyatul umri, katika umri uliobakia mpaka kufa kwako, yani ukisoma, wallahi billahi tallahi, Mola Subhanahu wa Ta'ala atakukinga na aina zozote za sihiri, atakuepusha na balaa yote ya sihiri. Na kama kuna sihiri ilifanywa miaka 1000 mathalan, umefanywa sihiri kwa muda mrefu na sihiri yenyewe ikafichwa ndani ya bahari, ikafichwa chini ya chini, ikazikwa wapi? Mola Subhanahu wa Ta'ala atapeleka malaika wake waweze waichome, waweze waitoe na waivuruge vuruge kwa uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Almuhimu kwamba hii faida ni adhim, ni silaha kubwa, basi tuifanyie kazi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala atatuepushia balaa za sihri. Mola Subhanahu wa Ta'ala ataweza kutukinga na balaa za sihri, na vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala kuweza kututengezea maisha yetu. Twamuomba Allah Tabaraka wa Ta'ala atupe kila la khairi, atukinge na mitihani na balaa zote katika hii dunia. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala atusahilishie mambo yetu, atutengezee maisha yetu. Mola Subhanahu wa Ta'ala awasilihi watoto wetu kwa baraka na siri za Qur'ani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.